Naamini kabisa kwamba mpaka sasa kwa unaifuatilia vizuri channel hii, kile kilio cha watu kusema kwamba siwezi kuanza biashara kwa sababu sina mtaji huenda kimesha kufa kabisa. Na leo hii nitakuwa naingia sehemu nyingine tena kukueleza wapi unaweza ukapata mtaji wa fedha. Karibu. Mtaji wa fedha na vyanzo vyake. Sawa. Mtaji wa fedha ndio mtaji ambao umekuwa unasumbua watu wengi sana na umekuwa kikwazo kikubwa cha watu wengi kuingia kwenye biashara. Watu wengi husema kwamba kinachowazuia kuingia kwenye biashara ni kukosa mtaji, au kinachowazuia kuendesha biashara zao na kuzifanya zikue ni kwa sababu wamekosa mtaji. Unapowauliza ni jitihada gani wamechukua ili kupata mtaji, watakwambia jitihada moja tu ambayo mara nyingi huwa ni mkopo, na kwa bahati mbaya wanakuwa hawakopesheki. Hapa ndipo unagundua kwamba watu wengi hawajui vyanzo mbalimbali vya mitaji ya biashara. Wanajua chanzo kimoja tu au vyanzo vichache, na hivyo vikishindikana hawaumizi tena vichwa vyao. Katika kipengele hiki tutaangalia mtaji wa fedha na vyanzo vya mtaji huu. Mtaji wa fedha ni muhimu sana kwenye biashara ili kuweza kuendesha shughuli mbalimbali za kibiashara. Kama tulivyoona, aina nyingine za mtaji wa biashara haziwezi kwenda vizuri kama hakutakuwa na mtaji wa fedha. Pia mafanikio ya biashara yako yatapimwa kwa mtaji wa fedha. Hivyo ni muhimu sana wewe kama mfanyabiashara kuweza kuwa na mtaji wa fedha ambao utakuwezesha kuanza au hata kukuza biashara yako. Hata kama biashara yako itaanza bila mtaji wa fedha, kwa baadhi ya njia nyingi tulizoona kwenye kipengele kilichopita, bado utahitaji kujenga mtaji mzuri wa fedha ili biashara yako iweze kuendelea. Kwa mfano, kama umetumia maliasili na nguvu zako kuanza biashara na baadaye ukapata kitu cha kuuza, haimaanishi kwamba fedha utakayopata yote utaitumia halafu uje uanze tena kama ulivyofanya awali. Ule ulikuwa ni mwanzo tu na wewe kuingia kwenye biashara, na kwa kuwa sasa umeshapata kitu cha kuuza, ile fedha unayoipata ndio inatakiwa ianze kujenga mtaji wako wa kifedha. Na kwa kuwa umeshakuwa na kitu cha kuuza na una wateja waliopo tayari kukulipa, inakuwa rahisi kupata mitaji kutoka kwenye vyanzo vingine pia. Kuna vyanzo vingi sana vya mtaji wa fedha ambavyo unaweza kuvitumia na kupata mtaji na kuanza kukuza biashara yako. Vijue vyanzo vingi hapa na uweze kujua ni vyanzo gani utakavyovitumia kupata mtaji wa biashara yako. So zifuatazo ni njia mbalimbali zinazoweza kutumika kupata mtaji wa kuanzia au kukuza biashara yako. Sasa hapa fuatilia kwa makini sana. Leo nitashare mbili tu. Cha kwanza ni fedha zako mwenyewe. Hiki ni moja ya vyanzo vya mtaji wa kifedha na ndio chanzo ambacho unaweza kuwa na uhakika nacho. Ili kupata chanzo hiki cha mtaji, unahitaji kuwa na shughuli nyingine inayokuingizia kipato na ukatumia kipato hiki vizuri, ukawa na akiba ambayo baadaye unaweza ukaamua kuitumia kama mtaji na kuanza kukuza biashara yako. Kama umeajiriwa, basi una chanzo kizuri cha kukuwezesha kujikusanyia mtaji wako mwenyewe. Hata kama mshahara wako ni mdogo kiasi gani, unaweza kujibana na kuweka pembeni kiasi fulani cha mshahara wako, kwa mfano 10% ya mshahara huo, na ukiweza kufanya hivi kwa muda wa mwaka mmoja au miwili, utakuwa umetengeneza mtaji wa kukuwezesha kuanza biashara. Jambo la kushangaza ni kwamba watu wengi walioajiriwa husema kwamba wana kipato kidogo sana, ndio maana hawawezi kuweka akiba na kuanza biashara. Lakini watu wao wanakaa kwenye kazi miaka 10, 20 na wengine zaidi ya 30. Sasa kwa miaka 10 tu, kama mtu alikuwa anaweka hata 1% tu ya mshahara wake kila mwezi kama akiba, bado angeweza kuwa mbali kwenye miaka 10 na mtaji wa biashara hauwezi kuwa tatizo kwake. Kama umeajiriwa na unafikiria kuingia kwenye biashara, una nafasi nzuri sana. Na kama hujaajiriwa na hauna chanzo chochote kile cha fedha, unahitaji kufikiria ni shughuli gani unaweza kuanza nayo ili ikakupatia kipato unachoweza kukigeuza kuwa mtaji. Unaweza kutafuta kazi yoyote hata ya usaidizi, huku lengo lako likiwa ni kupata mtaji wa kuanzia biashara uliyopanga kufanya. Hata kwa wale wanaoanza na biashara ambazo hazihitaji mtaji mwanzoni, kipato chao cha mwanzo au kipato chao cha kwanza wanahitaji kukitumia vizuri ili waweze kutengeneza mtaji wa biashara zao na waweze kufanya biashara yenye mafanikio zaidi. Tuangalie aina ya pili. Tuangalie aina ya pili ya chanzo cha mtaji wa fedha. Ni ndugu na familia. Unaweza kuwatumia ndugu zako au familia yako kupata mtaji wa fedha za kuanzia au kukuza biashara. Hii pia ni njia nzuri ya kupata mtaji kwa sababu Hutadaiwa kwa haraka au huenda hutatakiwa kulipa riba. Kama unaweza kuwashawishi ndugu zako au familia yako kuhusu biashara unayotaka kufanya au unayoifanya tayari, wapo ambao watakuwa tayari kukusaidia hata kama ni kiasi kidogo. Chanzo hiki cha mtaji kina changamoto mbili ambazo zimewazuia watu wengi kuweza kukitumia. Changamoto ya kwanza ni ndugu na familia kutokuwa tayari kukuchangia fedha kwanza ya kuanza kukuza biashara. Kwa jinsi ambavyo jamii zetu zilivyo, watu wanakuwa tayari kukupa wewe mchango wa harusi au misiba kuliko kukupa wewe mchango wa maendeleo. Hivyo unaweza kuwa na wazo zuri sana la biashara na ukawa na ndugu wenye uwezo wa kukuchangia kwenye wazo hilo, lakini wasiwe kabisa tayari kukuchangia. Kama watu wangesukumwa kuchangiana fedha za mitaji kama ambavyo wanasukumwa kuchanga kwenye sherehe au misiba, basi watu wengi sana wangekuwa mbali leo hii kibiashara. Changamoto ya pili ya chanzo hiki cha mtaji ni mtu kutokuweka uzito kwenye mtaji anaopata. Watu wengi wanaopewa mitaji na ndugu zao au familia zao huishia kutumia mitaji hii vibaya na hivyo kuishia kupata hasara. Kwa kuwa hakuna anayewadai mtaji huo kwa nguvu, hukosa hamasa kubwa ya kuufanyia kazi mtaji huo, hivyo kujikuta wakipata hasara moja kwa moja. Na wanapopata hasara ni vigumu sana kurudi kwa wale ndugu na kuomba tena kusaidiwa mtaji wa biashara. Watakwambia walishakusaidia, lakini wewe husaidiki. Kama unaweza kupata mtaji kutoka kwa ndugu zako au familia yako, hakikisha unaweza kumshawishi vizuri kwamba ni jambo kubwa watakuwa wamelifanya kwako na kukuwezesha kukupatia mtaji, na pale watakapokupatia mtaji huo, kuwa makini na uufanyie kazi vizuri sana ili uweze kukutoa na uwafanye waendelee kukuheshimu na kukuamini, ili hata wakati mwingine utakapohitaji msaada zaidi, basi wawe tayari pia kukusaidia. Kwa hizo ni aina mbili ya vyanzo vya mtaji wa fedha ambao unaweza kupata katika hizo namna mbili ambazo tumejifunza hapo. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.